Huwezi kufanya mazoezi yakafanana na ile mechi yenyewe, mtakuja kushindwa kukamilisha. Ni lazima mazoezi yawe magumu. Kwa hiyo sisi hatutishi, ila tunaeleza uhalisia. Kwa hiyo mtu ikiwa hakukutana na adha zile, basi al-ashkuru alhamdulillah, lakini tutarajie hilo lipi la kuudhiwa au wewe ukaudhi. Kwa hivyo hata wewe uliyeudhi unatakiwa uwe mvumilivu, pamoja na kwamba yeye yule atakuomba radhi, lakini na wewe umsamehe vile vile, kwa sababu tunatakiwa tuwe na amani, na miongoni mwa amani inaanza ndani ya nafsi. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Surat Al-Imran, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun, enyi mlioamini, isbiru, subirini, muwe na subira. Na hii subira maulamaa wamezigawa sehemu tatu: taatullah, yani subira fi taatillah, kusubiri katika kumtii Allah. Kumtii Allah maana yake ni kutekeleza yale majukumu uliyolazimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo uwe na subira, kwa sababu ni magumu. Kwa mfano swala ya alfajiri, siku kama hizi za mvua, unakuja ubaridi na kuna manyunyu, wewe kuachana na kitanda chako, pengine ikakulazimu ukakoge, na ukafanya maandalizi yote mpaka ukenda kwenye ibada, panataka subira, kwani yale manyunyu madogo madogo huwa ni kibembelezo kwako, huwa hutaki au hayataki au ule usingizi au ile nafsi huwa haitaki iachane na kitanda. Kwa hiyo katika taa, kumtii Allah inahitajia subira, lakini pia subira iko katika an maharimillah, inatokana na katika aliyoyaharamisha Allah ambayo nafsi inapenda. Kuna mambo kadhaa ambayo Mwenyezi Mungu ametuharamishia tusiyafanye, tusiyakaribie, lakini nafsi inapenda. Kwa ushahidi wa aya anasema Allah, inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi inaamrisha maovu. Ndiyo nafsi, nafsi inapenda mabaya, nafsi haipendi mazuri, ila ile nafsi ambayo imenusuriwa. Sasa katika hayo mabaya ambayo Allah ametukataza, tunatakiwa tuachane nayo, na miongoni mwa tuliyokatazwa ni kumuudhi mwenzako kwa namna yoyote, kumpa tabu mwenzio ya aina yoyote, eh? Hata kuliacha jiwe katikati ya njia ukawa una uhakika kwamba akipita atajikwaa, hata kama lile jiwe hukuliweka wewe, lakini liondoshe jiwe lile ili atakayekuja awe salama, na wewe utakuwa umepata radhi za Allah. Kwa hiyo subira inahitajika katika kuachana na maasi, lakini subira ya aina ya tatu wanatuambia maulamaa ni subira ala aqdari llahi almuallima, juu ya makadirio ya Allah aliyokukadiria wewe na mimi ya kufike, ambayo ndani yake Yanakupelekea wewe kupata huzuni na unyonge, kugharamika, wakati mwingine kubebeshwa lawama, lawama zile ambazo sio zako, lakini wale wanaokubebesha lawama wao hawajui, wao wanatizama dhahiri ya mambo kwamba wewe ndiye uliwafanyia. Kumbe wewe kwa mfano katika tawafu, katika kuzunguka Alkaba, kunao mfano wake Alkaba, panakuwa na msongamano mkubwa. Kwa hiyo inawezekana zikatoka nguvu huku nyuma zikakusukuma wewe, na wewe ukamsukuma wa mbele yako. Wa mbele yako yataona wewe ndio uliomsukuma, hajui kama na wewe umesukuma kutoka nyuma. Sasa unatakiwa uvumilie, yule atakulaumu, kubali lawama zile na muombe radhi, na mfahamishe kwamba hizi ni nguvu za huku. Wewe ukimfanyia nyuma tu kwa mkono tu hivi, huenda msifahamiane lugha, lakini miujiza katika ibada ile ya hija, watu lugha tofauti, lakini wallahi sote tunafahamiana, sote tunafahamiana kwa namna tofauti. Huyu una haja yoyote kwa mwenzio ambaye hata lugha hamjuani, ila haja yako utamfikishia naye atakutimizia. Allahu akbar! Kwa hiyo tuwe na subira katika yale machungu ambayo tutakutana nayo kule Maka na tukianzia hapa kwetu. Subira inahitajika kila mahala mtu anapokuwepo. Tusiseme basi basi mimi haya mafunzo haya, hizi aya zilizosoma nitazina kuzifanyia kazi huko Maka huko. Hutoweza kuzifanyia kazi Maka ila uanzie huku. Anzia katika maisha yako mwenyewe binafsi, kuwa na subira katika kuwa mtiifu kwa Allah, kuwa na subira katika kuvumilia yale ambayo anakufikishia Mwenyezi Mungu katika kukufanyia mtihani, huyapendi eh? Lakini uwe na subira katika maasi ambayo nafsi huwa inapenda. Tuanzie hapa tulipo. Kwa hiyo kama nyuma hatukuwa tunajua hayo, kuanzia leo tujue, na sio kuanzia leo, tuanzie hapa tulipo, hapa msikitini, tuanze kuwa tufanye practice, eh? Tuwe na practice. Pengine tukalaumu na semina yenyewe imechelewa, lakini hujui sababu zilizopelekea. Na semina yenyewe haishi. Jua kwamba uko katika ibada, hii ni ibada, tena maandalizi ya ibada, ibada kubwa. Kwa hiyo subira, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu sabiru, enyi mlioamini subirini. Na katika aya hii ya 200 ya Surat Al-Imran, aya ya mwisho kabisa sura hiyo, maulamaa wanasema kwamba hii isbiru wasabiru warabitu, unaokusudiwa ni subira ya moyo, subira katika iman. Na iman, yani subira inaanza kwenye iman, sio katika vitendo au katika kauli au katika viungo. Subira inaanza ndani ya moyo. Yawezekana ukamtaka mtu msamaha, lakini ukamtaka mdomoni, ndani ya moyo hukumsamehe, na ukafika kwenda kumtangazia, yule fulani yule fulani kanifanyia hivi hivi. Sasa ile subira ambayo ule msamaha uliokuwa umempa ule utakuwa ni bure. Mwenyezi Mungu hauhukumu kwamba unapomtaka mtu msamaha, yani yeye wewe ukimsamehe yule mtu, wewe umemsubiri ndani ya nafsi na hiyo imekwisha, huna haja tena kwenda kumwekea baraza. Ukenda kuhadithia na ukaainisha mtu wenyewe Ile itakuwa ni habaan mansura, itakuwa ni vumbi tu. Subira ile vumbi lenye kupeperuka, bado unadhima kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, ndugu mahujaji, tuzilazimishe nafsi zetu ziwe zenye kuvumiliana, kusameheana, kuhurumiana, kwa sababu hata kumhurumia mwenzio inataka subira, eh? Kama kumhurumia mwenzio. Unaonaje maisha yetu, maisha ya kwenye nyumba, maisha ya ndoa, bila watu kusameheana na kusubiriana, ni ndoa gani ambayo ingeliishi angalau mwezi mmoja? Isingelitokea kwamba ndoa hii ikosekane subira na uvumilivu baina yao, eh? Hakuna ndoa ambayo ingeliweza kuishi au kudumu kwa muda wa mwezi mmoja. Sasa hayo tujue kwamba subira tuingize katika maisha yetu. Subira iwe ni hobi, iwe ni tabia zetu, iwe ni mapenzi yetu ya kuwa na subira, sio kitu cha muda fulani, eh? Ni kitu ambacho kiwe cha kudumu, iwe ni kitu kimo ndani ya nafsi zetu, kiwe katika imani yetu na kiwe katika mazingira yetu. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat al-Baqara aya 155, anasema audhu billahi minash shaitani rajim, walanabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Allah ameapa, anasema wallahi, wallahi tutakujaribuni, wallahi lanabluwannakum bishaiin, tutakujaribuni kwa kitu kidogo. Katika hicho tunachojaribiwa ni kitu kidogo, si kwamba tunajaribiwa kwa jambo kubwa. Lile tunalojaribiwa lile, tutajaribiwa sehemu tu ya lile jambo lenyewe, sio kwamba ndio lote, eh? Kama vile mwili kwamba pengine kina ukucha tu nauma, lakini kwa sababu ya ukucha tu mwili mzima umeshindwa kupata amani, mwili mzima una huzuni, kama usingizi unakosekana kwa sababu ya ukucha tu. Sasa majaribio siku zote kwa aya hii ya 155, majaribio hayawi makubwa, ni madogo, lakini kwetu sisi yanakuwa ni makubwa. Hivyo tujue kwamba mtu kapata aina fulani ya maradhi, anaumwa, ajue Mwenyezi Mungu anamjaribu tu, tena kidogo tu, pengine ana uvimbe tu, eh? Hakupewa maradhi yote, guu lote, mguu wote ukaa hauwezi kufanya kazi, ni padogo tu kajaribiwa. Kwa hiyo tujue kwamba hii ni polisi ya Allah subhanahu wa ta'ala kumjaribu mja wake. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa tutajaribiwa, na hichi ni kitu maarufu kwetu, tushajaribiwa sana, aidha kwa kujua au kwa kuto kujua. Lakini sasa pia tutaenda kujaribiwa katika ibada ya hija, tutayakuta magumu. Muda wa kula umefika, chakula hakijafika, njaa zinauma, na katika ibada pale huna nafasi ya kwenda kwenye kioski au kutoka nje ukenda ukanunua. Kwa mfano Mina, utaenda wapi kununua? Utahitajia huduma zile zile ambazo zinaletwa kwa jumla kwa mahujaji wote. Sasa fikiria watu milioni 3 kuwapa huduma za chakula kwa wakati mmoja, unafikiria patakuwa na uzito kiasi gani? Patakuwa na ugumu kiasi gani? Kwa hiyo tuwe tayari kwa hilo. Kuna wakati tutapata chakula kwa wakati, Pengine tukakipata kabla ya wakati kufika, lakini kuna wakati tukakipata kile kwa wakati wenyewe, na kuna wakati kitakuja wakati chakula pengine watu kama kulala weshalala, ndio kinaletwa chakula. Sasa usipayuke, usipige makelele, fanya subira, ukijua kwa kusubiri kule Allah anakulipa kuliko kulalamika. Si kwamba usiseme ambacho kinakukwaza, lakini sema kwa ajili ya kutengeza, usiseme kwa ajili ya masikitiko, ikawa unasikitika. Allah anasema wala nabluwannakum, wallahi tutawajaribu, tutakujaribuni eh? Kutokana na nini? Kutokana bishaiin, kutokana na kitu, min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali wathamarat, eh? Kutokana na nini? Khauf, kuwa na hofu. Kuna hofu wakati mwingine hata kule ibada kule Maka kwenyewe, baadhi ya zile ibada, basi unaweza ukajengeka hofu, zikatokea mfadhaiko, nyote ikabidi kila mmoja tafani. Jua kwamba huu ni mtihani wa Allah. Kuwa na subira na usipoteze mwelekeo wa ibada yako. Endelea na ibada katika mazingira ambayo yanakuruhusu. Usikimbie ibada kwa sababu ya ule mfadhaiko, eh? Hofu uliokuwa nayo, lakini waljua na njaa. Njaa tushaizungumza kwa sababu njaa kwetu ndo mpango mzima huo kula, hmm? Kwa hiyo tuwe na subira. Wa naqsin min al-amwal, na kutakuwa na mapungufu katika nini? Kutoka katika mali, eh? Sasa kule ndio hivyo, utataka kitu pengine uwezo nacho huna, umepungukiwa, basi shukuru Mungu na muombe Mwenyezi Mungu msaada wake. Usinung'unike, usitake kupambanisha baina ya wale wanaotumia kwa wasaa, eh? Yeye anatoa tu ile dola zile, anatoa tu, eh? Wewe chako ndo hicho hicho. Jua kwamba umekwenda kwa ajili ya ibada na kupungukiwa ni kitu cha lazima. Kama umepungukiwa katika mahitajio yako, basi kuwa na subira na mtarajie, tarajia malipo ya Allah ambayo ni thawabu. Thawabu shekhe, ukubwa wake hakuna wa kuielezea. Malipo kwa jambo moja tu, eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swala zile rakaa mbili za kablia kabla swala alfajiri, malipo yake ni kuliko dunia na vilivyomo. Rakaataini za kablia kuliko dunia na vilivyomo. Sasa tujue kwamba malipo ya Allah ni makubwa zaidi kuliko yale mapungufu, kuliko zile kasoro, kuliko zile adha ambazo zitatutokea. Tutarajie kupata malipo zaidi, tuweke mbali, tuweke mbele hilo, na wakati wote tusisahau kwamba kupata pepo si kitu rahisi. Afahasiba nnas, anasema Allah, hivyo wanadhania watu, eh? Wanadhania watu wataachwa wasijaribiwe kwa sababu tu wamesema amanna, sisi tumeamini. La, sasa tusije tukaona kwamba mimi nimetoa pesa zangu nyingi, milioni 15, milioni 16, eh? Kwenda huku na hizo nilizoacha nyumbani, yaani nimetumia karibu milioni 20. Kwa hivyo milioni zako 20 ukaona ni nyingi kuliko thamani ya pepo. La, pepo hainunuliwi kwa milioni 20. Hmm? Pepo inanunuliwa kwa nini? Kwa iman na ikhlas.
Na kumtakasia ibada Allah na kuwa radhi na yale ambayo Mwenyezi Mungu anakujaribu. Vile ndivyo vyenye thamani, sio milioni 15 au tuseme 20 eh? Milioni 20 pesa kidogo sana. Ukitoka hapa ukienda darajani kurudi nazo si rahisi, eh? Kwa hiyo subira ni kitu muhimu katika ibada zote na hususan katika ibada yetu ya hija. Tena tutajaribiwa wal anfus, wakati mwingine kule Maka mtu atakuwa mbali ya kufa yeye, lakini akapata taarifa, kapiga simu nyumbani, anaambiwa fulani katutoka, na huenda ikawa ni mama yake au baba yake au mtoto wake au mkewe au mumewe. Basi awe na subira, eh? Ah, fulani anaumwa, muombee dua huko uliko, dua zako, yani uko sehemu kubwa, sehemu tukufu, omba dua Mwenyezi Mungu yule aliyekufa ampe husni khatima, ampe radhi, amjalie wepesi safari yake, na yule mgonjwa Mwenyezi Mungu amponyeshe. Lakini tena isiwe huzuni zile ikawa wewe zitakuzuia kufanya ibada. Anasema Allah, wabashiri sabirin, na anasema Allah wabashirie mazuri wepi wenye kusubiri. Kwa hiyo ikiwa tutasubiri, tujue tunabashiriwa tena. Amri hii anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabashiri sabirina, wape bishara njema wenye kusubiri. Amri inatoka kwa Allah, aliyetumwa ni Mtume, ndio anotuambia hivyo. Kwa hiyo subira ni kitu ahamu, ni kitu muhimu sana, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala mani sabara wa ghafara inna dhalika min azmi al-umur, na kwa yule mwenye kusubiri wa ghafara, na akasamehe, kama vile tulivyoanza kule, eh? Inna dhalika la min azmi al-umur, hakika jambo hilo la kusubiri ni jambo linalotaka kudhamiriwa, yaani mtu adhamirie kusubiri, asije mpaka pale linamtokea lile la kumfadhaisha ndo anaitafuta subira ilipo, hataipata kwa wakati ule, ila iwe ni utamaduni kama tulivyosema mwanzo, iwe ni utamaduni wako wewe kusubiri unapoudhiwa. Na tukasema tusubiri tokea wapi? Tuanze mazoezi hayo kuyachukua tokea huku, tokea leo, tokea hapa tulipo. Naona naanza kuhimizwa, namalizia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusimsahau, anasema katika hadithi refu ya subira, na akasema nini? Akasema wasabru dhiyau, na subira ni nuru, ni mwangaza. Subira ni nuru, nuru ambayo itakuwa inakuwezesha wewe kuwa na uvumilivu, mwili wako kuwa imara, kuwa na istiqama, eh? Istiqama manake ni kuto kutetereka katika amri ya Allah kwa jambo la dini, usitetereke. Na nimemtizama shekhe mmoja anasema, huyu Uthaymeen anasema Mtume amesema wasabru dhiyau, na subira ni nuru, ni mwanga, kwa sababu hiyo mwanga wowote lazima uwe na nini?
Utokane na joto. Mwanga wote lazima utokane na joto, na joto hapa maana yake ni yale machungu ambayo wewe yanakupata, yale maudhi ambayo wewe unafanyiwa. Sasa ukiwa utasubiri, ndio utaipata ile nuru katika moyo wako. Kwa hiyo ni lazima tujizoeshe, tukomae katika kuwa na moyo wa subira, na tuanzie majumbani, tuwe na subira, tustamiliane, tuvumiliane. Bila ya kuvumiliana na kustamiliana hatutoweza kuifanya ibada hata hiyo ya hija, itakuwa ni ngumu. Na inafaa mtu ajiassess, aje mwenyewe ajiangalie, sijui kuassess Kiswahili eh? Assess, yes. Mtu ajitathmini mwenyewe huko hija, na hata ukianzia hapa, ni mara ngapi unalaumiwa, ni mara ngapi unalaumu watu. Ikiwa wewe utakuwa ni mlaumiaji sana, jua kwamba una matatizo. Ni lazima uwe mvumilivu, kwa sababu unaishi na watu na watu ambao tabia zao tofauti, kila mmoja na tabia yake. Namalizia, juzi nimepata kisa kimoja, najua wewe umekuja sasa. Juzi nimepata kisa kimoja na utoa mfano kwamba tunakwenda kule, tabia za watu ziko tofauti. Wapo watu kule mtawakuta wamevaa seruni muda wote, seruni, na unaweza ukasema hawa hawana nguo. Kumbe kwa mila zao, mazoea yao, ile seruni ndio nguo official kuliko kama utampa kanzu wavae, kwa sababu katika kwao kule mtu anayevaa kanzu ni mwanamke, sio mwanamme. Wanaume wanavaa nini? Seruni. Kwa hiyo usije ukenda wavaa seruni hao, ile ndo kivazi chao cha heshima, kama sisi tunavyovaa. Kwa hiyo tuvumiliane na tusubiriane na tumuombe Allah taufik katika hayo, azikomaishe nyoyo zetu katika subira, tusubiri na pia tumuombe Allah tusame kwa yale ambayo tunayakosea na tutakayoyakosea, na atulipe mema ambayo tunayatarajia. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hiyo kifua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni katika jambo zima la kumcha Allah kama vile ambavyo naihusia nafsi yangu katika jambo hilo. Inshallah tumebakisha siku chache sana kwa ajili ya safari yetu ya hija. Walillahi alhamdu, mafunzo tumeshatoa kwa wingi, ila ndo tunamalizia kwa kufanya matendo na kuonyesha namna matendo yanavyofanywa. Kama leo inshallah tuta display hapo ya mataonyesha namna ya ibada ya umra tutakavyokuwa tunaitekeleza.
Na katika utekelezaji wake huo, umakini ndo unaotakiwa. Hivi sasa kwa siku zilizobakia, tutakuwa siku zote, manake tunatakiwa tuwe tunakutana kila wiki. Sasa ratiba anza kubadilisha kwamba kila wiki sisi tunaingia katika mafunzo kwa ajili ya kwenda kutenda ibada yetu kwa ufanisi zaidi. Sasa leo tutakuwa na mambo mawili kabla ya matangazo. Jambo la kwanza itakuwa ni namna ya utekelezaji wa hii ibada yenyewe, ili tukumbushane tena namna tunavyoweza kufanya. Tumeweka alkaba yetu hiyo hapo mbele yetu, tutatekeleza jambo hilo, halafu tutaangalia namna ya ibada yenyewe ya umra jinsi gani inavyotekelezwa, ili semina inayokuja tunamaliza ibada ya hija, kwa sababu semina ya tatu yake tutakuwa na semina ya pamoja na Mheshimiwa Rais ya kuagana, alafu inafuatia tena walillahi alhamdu, safari imeiva. Kwa leo tutakuwa na mambo hayo mawili, baadaye tutafuata matangazo pamoja na kupiana kukabidhiana na vifaa kwa ajili ya safari. Inshallah Amiri Ali inshallah ataongoza swala zima la kufanya umra katika kutufu pamoja na sa'i, katika kutufu pamoja na sa'i kwenda Safa na Marwa. Inshallah tutaanza na wanaume, eh? Amiri Ali anasema yeye atachukua wanawake, mimi nianze wanaume. Haya, Shekhe hapa ameniongoza kwamba mimi nitakuwa na wanaume na yeye atachukua kundi la wanawake na alkaba yetu ndio kama ninavyoiona hapo mbele harka moja kwa maana ya kwamba hivi sasa tunaanza katika swala zima la ibada yetu ya umra. Tukumbuke kwamba umra tunaifanya tukiwa tunatokea Madina kama alivyotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaonyesha katika slaidi zetu pale mambo ya kukoga kwanza na mambo mengine, lakini sisi tunakuja moja kwa moja mpaka mlango wetu nambari 79. Wakati huo tushafanya tushairimia labbaik allahumma li umra, tayari tuko Dhulhulaifa, tushairimia, tushapiga talbia. Sasa tunaingia mlango nambari 79 ndio tutakaoanza, lakini mafunzo mengine tutaangalia katika CD nini, katika presentation pale slide ambazo zitatuonyesha namna hatua baada ya hatua. Inshallah wanaume na nyinyi tunyanyuke, tuanze shughuli.